Mungu anajibu maombi. Somo letu la leo linaitwa mawasiliano ya uhuru. Mawasiliano ya uhuru. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako ambalo ni taa, neno ambalo ni mkate. Nena nasi tena jioni ya leo, ukatubariki kwa namna iliyo njema na mpya zaidi ya jana, kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mawasiliano ya uhuru ndilo somo letu la leo. Mawasiliano ya uhuru. Hebu fikiri, nataka upige picha. Ulishawahi kutumia simu ya namna hii katika maisha yako? Ulishawahi kutumia simu ya namna hii? Huenda wale wa kizazi cha .com wanaweza wasikumbuke sana habari ya simu hii, ambao walikuwa wanapiga na kupiga, na wengine wanapiga kwa operator na wanasema tuunganishe, na wanaunganishwa, na ndio baadaye wanaongea. Na ndio ilikuwa teknolojia nzuri, teknolojia ya maana. Na nyumbani kwenu kukiwa na simu, ninyi mumeendelea simu ya namna hii. Na watu walikuwa wakitoka jikoni wakikimbia kupokea simu ili isipigwe ovyo. Ilitengenezewa kiboksi kwa wale wanaokumbuka, kikafungwa na kufuli ili isipigwe ovyo. Na hapo kwenye hivyo vitu vya kuzungusha zungusha ikawekwa kufuli, ikawekwa namna fulani, kuna kakufuli hapo. Kwa hiyo ilikuwa inapokelewa tu. Na mara nyingi kwa wale ambao tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ambazo baba ni wakali, ni baba mwenye nyumba tu alikuwa anaruhusiwa kupiga simu. Ninyi wengine mnapokea, si ruksa kupiga simu. Ninazungumza mawasiliano, mawasiliano, mawasiliano. Na hivi nataka kuwakumbusha tu wale wa zamani. Unakumbuka simu ya mwisho uliopiga kwa kutumia simu za namna hii ilikuwa ipi, na ilikuwa nini, na ilikuwaje? Lakini wakati wakatoka hapa tukaja kukawa na hiyo simu inayoonekana ilikuwa inaitwa wataalamu wa simu. Wataalamu wa simu wamegawanya simu katika vizazi. Hii aina ya simu inaitwa zero generation, 0G. Inaitwa 0G generation. Inaitwa kizazi sifuri, kwa sababu simu hii haiandiki ujumbe wala haina internet wala haina email, ni kupokea na kupiga. Zero generation. Ikaja ikaadvance kidogo, ikaenda mobile. Lakini mobile hizi pia zilikuwa hizi simu za viganjani za kwenda, unakwenda hivi unakwenda kule. Hizi simu nazo hazikuwa na internet, hazikuwa na mitandao. Na katika mtandao huo bado simu hii pamoja na kwamba ilikuwa inakwenda, mtu anaweza kwenda nayo, lakini bado ilikuwa ni simu ya kizazi cha sifuri, yani zero generation. Baadaye zikaja sasa simu ambazo zime advance kidogo, nazo ikawa inaitwa first generation. First generation ni simu ama simu za kizazi cha kwanza. Na hapo bila shaka wengi hapa walimiliki simu zao za mwanzo zilikuwa hizi. Wengi simu zao za mwanzo zilikuwa hizi. Na sijui umepata picha ya simu yako hapo ambayo ulikuwa nayo ya kwanza. Usijidai we ni mjanja sana. Siku hizi una Tecno Phantom, una Tecno Camon C8, una aina mbalimbali za simu. Lakini bila shaka ulikuwa na simu hiyo mojawapo, hiyo yenye kidole. Hiyo simu yenye kidole. Kwa wale wanaume walikuwa lazima watengeneze pochi fulani inakaa mahali fulani hapa, na hiyo simu ndefu kama mche wa sabuni ilikuwa inawekwa hapa mbele. Hapa mbele, na watu walikuwa wakifurahi sana kuwa na simu mbele hapa. Mwanaume wa shoka ametokea na simu hapa mbele, ni mtaalamu kabisa. Ninazungumzia habari ya mawasiliano kule tulikotoka. Kumbuka somo letu la leo linaitwa mawasiliano ya kitu gani jamani? Ya uhuru. Simu yako ilikuwa ipi? Siemens ile ni kidole namna hii kubwa. Na hapa ndipo watu walikuwa wanaweza kuandika ujumbe, wanaweza kupiga simu, wanaandika ujumbe. Hakukuwa na data, hakukuwa na mambo ya mitandao, mambo ya WhatsApp, mambo ya nini hayakuwepo. Baadaye ikatoka hiyo first generation ikaenda second generation, Ambako simu zilikuwa sasa unaweza ukawa na internet kidogo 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 kidogo, baadaye tukaenda second generation. Sasa hivi tuko kizazi cha simu, kizazi cha tatu na cha nne, na nasikia hivi karibuni zimekuja simu za kizazi cha tano, inaitwa 5 generation phones. Na hii ndio 5, ndio ile ukiona simu yako imeandika pale juu 3G, jua simu yako ni ya kizazi cha tatu. Ukiona haijaandika chochote, bila shaka ugundue simu yako ni ya kizazi kilichopita. Kwa hiyo ninazungumza habari ya mawasiliano, lakini tunayo mawasiliano mapana zaidi, tunayo mawasiliano makubwa zaidi, tunayo mawasiliano sio yanayotegemea minara ya simu, sio yanayotegemea hizi simu mbalimbali tunazoziona. Tunayo mawasiliano, na haya mawasiliano yasiyotegemea simu hizi, yasiyotegemea minara hii. Mawasiliano hayo ni maombi, mawasiliano yetu pamoja na Baba wa mbinguni. Haleluya. Mawasiliano haya hayahitaji chaji, hayahitaji airtime, hayahitaji mtandao, hayahitaji network ya namna yoyote, hayahitaji. Ninapozungumza habari ya mawasiliano, wapendwa, ni kitu cha muhimu katika maisha, lakini katika maisha ya kiroho hakuna kipingamizi cha hii network yetu pamoja na mbingu. Kipindi fulani nilienda mikutano. Bahati nzuri, namshukuru Mungu amenijalia nafasi ya kwenda mikutano ya mjini na vijijini, na yote ninakwenda kwa moyo mweupe na kwa furaha. Wakati fulani nilienda mkutano, sitataja eneo, lakini mahali tena mkutano mahali huko Pastor Mbaga kipindi fulani alikuwa huko. Sasa nimeenda na ndio tu nilikuwa nimeoa mke wangu, ndio alikuwa mpya, ndio tu nilikuwa nimeoa mke. Sasa sijui ukioa mke ni mpya, alikuwa mpya. Alikuwa mpya kabisa. Mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko tu wawili na nikaenda mkutano. Na yeye akabaki nyumbani. Na unajua wakati ndio mmeoana pale simu ni nyingi. Simu ni nyingi. Hadi hata tu ukienda tu stendi na kurudi unapiga simu. Simu ni nyingi. Unajua zinaanza kupungua baada ya miaka kadhaa. Zinaanza kupungua baada ya miaka kadhaa. Alafu baadaye zinakuja message. Zinakuja message na baadaye tu inakuja neno moja. Upo nyumbani, upo home. Upo home. Inakuja neno moja tu, upo home. Lakini mwanzoni kule ilikuwa hata kama ni message imeshiba, ina maneno mpenzi, maneno sweet, honey honey, lakini baadaye yanaenda yanapungua, yanapungua, alafu anasema umelala. Ndilo yani somo neno moja tu, umelala. Sasa umelala nani? Umelala nani? Inakuja tu neno moja, umelala. Sasa kipindi kile ilikuwa sio maneno ya mkato kama saa hizi kwamba upo home. Chakula kimeiva. Ndio maswali hayo ya wanandoa wengi. Kipindi kile ilikuwa lazima. Sasa nikawa nimekwenda mahali kijijini kabisa, kijijini. Na kule kijijini unajua kuna watu ni mlimani mlimani hivi, lakini sio kule kwetu. Ni mlimani, na watu wote wa mlimani nafikiri wanakaa sumba hiyo. Asije akakwambia mtu anayetoka mlimani ni hapo tu, ni hapo tu. Ni mbali kweli kweli. Sasa nilipofika pale nikamwambia jamani, nahitaji kumwambia mke wangu nimefika. Nilikuwa na wenzangu wengine, wachungaji wengine, sikuona kama hawa wenzangu walikuwa wamesonga mbele katika ndoa. Kwa hiyo wamefika, wala hawana haraka, wako tu pale, wake zao wala hawajui kwamba wamefika, hawajafika, wala hawana tabu, wanaendelea kula miwa, wanashangaa. Mimi nikamwambia jamani, ngojeni nimwambie mke wangu kwanza nimefika. Sasa utamwambia hata kesho, sio lazima iwe leo. Nikamwambia ninyi msinitie majaribuni. Ngoja nimwambie wa kwangu, lazima nimwambie leo leo. Sasa wakaniambia kama unamwambia leo, sasa ngoja tukupatie mwenyeji. Nikapatiwa mwenyeji pale. Wakaniambia twende. Nikamwambia kwani tunaenda kupigia wapi simu? Akasema simu hii tunaenda tu hapo kwenye hicho kilima tu hapo hapo. Ulikuwa ni mwendo wa dakika 45 hapo ulipoambiwa hapo. Kwa hiyo 45 kwenda 45 kurudi. Sasa nilipofika, ambacho kilinishangaza sana kwenye hichi kilima nilikuta watu wako kama 20 hivi.
Na kila mmoja amekaa mkao ambao hakuna kutikisika. Yaani sio freestyle calling posture. Ilikuwa sio tu unakaa kaa tu freestyle calling posture. Kulikuwa na a specific posture ambayo ukikaa hiyo direction mahali ambapo network imekamata ni hapo hapo, wala useme halo halo, hapo hapo mpaka mazungumzo yako yaishe. Na hapa ndipo nilipojua kuna watu wanaweza kukaa attention. Na walikuwa wamekaa kila mmoja anaongea kwa makini, hata mwenye kudai madeni anadai hapo hapo na wenzake wote, hakukuwa na siri. Sasa nikasema, yule rafiki nikamuuliza, sasa hapa mimi nataka kuongea na mke wangu, nitaongeaje mbele za watu wa namna wote hii? Akaniambia usiwe na wasiwasi pastor. Usiwe na wasiwasi. Kama unataka kuongea privately ni uandike message. Sasa niliona kuna milingoti pale na vikopo, milingoti, vikopo, milingoti. Akaniambia sasa kama ni message andika message. Nikaiandika message ndefu. Akaniambia sasa iweke kwenye kutuma. Alafu ukishabonyeza send unaiweka kwenye kikopo. Alafu unaiinua ule mlingoti juu. Na utakapoinua kwa muda, yani hiyo message itaenda huko juu kwa juu, itaenda moja kwa moja juu kwa juu. Ukishusha utakuwa, mtakumbuka kwamba kulikuwa na system hata sasa hivi ambapo message tunaamini imekwenda. Ilikuwa message ikienda lazima simu iandike status kwamba message sent and delivered. Kwa hiyo unakaa huko mpaka iseme imetumwa, ukishusha unapata ka message sent. Sasa unaiambia pastor, ulisubiriaje majibu kwamba imefika ili ujibiwe? Sasa ilibidi nikae nimeshikia mlingoti ili mama asome message ajibu, alafu nishushe. Kwa hiyo kila saa baada ya dakika 10 ninashusha, ninaangalia hakuna ujumbe ulioingia, ninanyanyua tena mlingoti. Maombi sio hivyo. Maombi hayahitaji kilima wala maombi hayahitaji mlingoti. Network ya maombi iko kila mahali katika jina la Yesu. Haleluya. Mtamkumbuka mtu anaitwa Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki, ndani ya tumbo la samaki, ndani ya tumbo la samaki. Yona yuko ndani ya tumbo la samaki. Network ya Bwana ilikuwa hata ndani ya bahari, na sio ndani tu ya bahari, ndani ya tumbo la samaki. Hiyo ndio namna ambavyo network ya maombi ilivyo na nguvu na ilivyo na ujasiri na ambavyo haihitaji vikopo, haihitaji kilima, haihitaji milingoti, haihitaji uende mahali fulani. Popote Yesu anakusikia. Haleluya. Yesu anakusikia. Biblia imejawa na mambo ya maombi. Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, hivi mimi naweza kweli kuongea na Mungu? Unajua kuna saa unajihisi ya kwamba wewe ni muovu. Kuna saa unajihisi ya kwamba wewe hustahili kuongea na Mungu. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wanadamu wako na status zao, wako na hali zao fulani za maisha ambazo hawafikirii kwamba wanaweza kuongea na mtu fulani. Kwa mfano, wewe utaongeaje na rais? Utaongeaje na waziri? Kwanza una kitu gani cha kuongea naye? Unajua unaweza usielewe. Unaweza usielewe. Siku moja nikiwa shuleni, nina visa kadhaa vinavyohusiana na kuongea. Siku moja nikiwa sekondari shuleni kwetu, na ilikuwa ni shule ya kanisa, tulikuwa hatujawahi kutembelewa na kiongozi yoyote wa taifa. Siku hiyo, siku ya siku, rais akasema anakuja. Hiyo ndio niliona. Palisafishwa hata kule ambako rais hataona. Tulifyeka hata kule ambako rais hatatazama. Fyeka kila mahali, safisha kila mahali. Sasa nilipokuwa siku ya siku ikafika, watu wanakuja, wanakagua, wanaangalia. Nikasema, hey, hii ni kazi kweli kweli. Hey, wanakuja, wanakagua. Sasa cha ajabu, asubuhi yake hiyo, ili sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje, nikakuta watu wengine wamevaa smart. Nikasema, huenda hawa ndio wataingia, watakaa na bwana mkubwa. Unajua kuna watu wanatokezea kwenye sherehe za wengine, utafikiri ni wenyewe, kumbe sio wenyewe. Wametokezea, wazee wamepiga pasi, suruali zimepigwa pasi, panga za suruali, hata nzi akipita anaweza akafyekwa.
Na nilikuwa niko makini, nilikuwa nimesimama mahali fulani kwenye kilima kuangalia na kutazama mambo yalivyokuwa yanaendelea na kuona nani ni nani kwenye mkutano wa leo. Saa ilipofika nikaona hata wale wote waliovaa suti nzuri walikusanywa pamoja tu na wanafunzi, na hawakuwa tofauti na wanafunzi waliovaa vizuri na wanafunzi wa form 1 na form 2, wote walikuwa sawa. Nikachoka. Nikasema sasa kadhia yote ya nini? Si ungetokea tu kama unaenda shamba. Pamoja na kupendeza kote huko. Sasa ndipo nikagundua hivi, je, mimi Jonas Singo ninaweza kuongea na mtu kama huyu? Sikiliza, unaweza usipate nafasi ya kuongea na rais, ndio. Unaweza usipate nafasi ya kuongea na mkuu wa mkoa, ndio. Na kuna watu unaweza hata usipate nafasi ya kuongea hata na katibu kata. Hata na katibu kata, mwenyekiti tu wa serikali ya mtaa, unaweza usipate nafasi ya kuongea naye. Lakini habari njema katika somo la leo, mawasiliano ya uhuru, ni hii. Habari njema ni hii, waweza kuzungumza na Mungu wa mbinguni. Haleluya! Muumbaji wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Una nafasi ya kwenda kwake na kumwambia mzee, leo nimefika. Na somo la leo linakupa ujasiri wa kwenda kwa mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, unaweza usipate nafasi hata ya kusalimiana na katibu kata, lakini una nafasi jioni ya leo ya kuongea na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia mambo maalumu sana. Biblia inazungumza habari ya maombi. Je, ninaweza kuzungumza na Mungu? Mtu anaweza kuuliza, je, ninaweza kuzungumza na Mungu? Ninaweza kuzungumza na Mungu? Na mimi nakujibu ndio, lakini nisikujibu hivi hivi. Sikiliza neno la Bwana linavyosema. Neno la Bwana linasema katika ile Yeremia 29 fungu la 12 na 13, nani mtaniita? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaweza tu ukaita rais tu hivi hivi? Unaita tu rais tu hivi hivi. Wewe. Saa utakaopigwa virungu utafichika mahali ambapo hakuna atakaye kuona. Lakini Biblia inasema nani, na huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Anasema nani mtaniita? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Habari njema kiasi gani? Anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Alafu sio tu kuniomba, anasema nami nitawasikiliza. Kati ya changamoto za maisha ya leo ni sikio la kusikiliza mtu. Hata wazazi hawana nafasi ya kusikiliza watoto. Madaktari hawana nafasi ya kusikiliza wagonjwa. Washauri hawana nafasi ya kusikiliza yoyote. Wachungaji tuko bize, hatuna nafasi ya kusikiliza mtu. Lakini Baba yetu wa mbinguni ana nafasi ya kumsikiliza kila mmoja, awe mdogo, awe mkubwa, awe Mchina, awe Muhindi, awe Mjaluo, awe Mjita, awe Mkerewe, awe nani, ana nafasi ya Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Habari njema iliyoja kwamba Mungu ana nafasi kwa ajili yako, ana nafasi kwa ajili yangu katika wasaa wa maombi, katika uhuru wa mawasiliano. Mungu amekuwekea njia huru ya kuzungumza naye. Lakini sio hivyo, hebu sikiliza hii Isaya 1:18. Huyu ni Mungu anasema, ni Mungu anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Njoni, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Kwa maneno mengine ni kana kwamba Bwana anasema njoni tuzungumze, njoo tuzungumze. Mungu anakupa nafasi ya kuzungumza naye. Oh, kama kuna nyakati ninafurahia ni nyakati za kuzungumza na Mungu, nyakati za maombi. Haya njoni tusemezane. Lakini sio hivyo tu. Sikiliza neno nyingine, Yeremia 29 fungu la 12 na 13. Yeremia 29 12 na 13. Biblia inasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upewe haki yako. Jamani, haleluya. Bwana anasema, huyu ni Mungu anasema, haya sio maneno yangu. Ukitaka kwenda kuyathibitisha yaandike na ukayasome.
Yaandike na ukayapitie kwa Biblia yako. Biblia inayosoma ni hii. Anasema unikumbushe. Kati ya jambo ambalo mabosi wanachukia ni kukumbushwa kumbushwa. Anakuambia kwani unafikiri sijui kazi yangu? Unanikumbusha unafikiri sijui kazi yangu? Naijua tena mabosi wa kibongo, mabosi wa Tanzania. Na bahati mbaya iwe hakupata ubosi muda mrefu, ameusubiria na kuukamia. Wewe ndio utajua. Lakini hapa ni mfalme wa wafalme anasema unikumbushe Bwana. Alafu sio tu kunikumbusha, tuhojiane. Tuhojiane. Mahali pengine anasema lete hoja zako. Bwana anataka hoja, peleka hoja kwenye maombi. Mara nyingi hatupeleki hoja kwenye maombi, tunapeleka malalamiko. Kuna watu ni makini katika kulalamika, wana vyeti vyote vya malalamiko. Anakuanzia certificate ya malalamiko, diploma ya malalamiko, advanced diploma ya malalamiko, ana degree ya malalamiko, masters ya malalamiko. Na kuna mtu hapa ni PhD holder wa malalamiko. Na akikupigia simu analalamika we, hata maombi yake, oh Mungu hujanipa hiki, hujanipa oh. Sasa hata Mungu anaangalia, hata malaika zake wanasikiliza ile ombi. Anasema hivi huyu anataka nini? Anasema Mungu hajaomba chochote, amelalamika tu. Eleza hoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Eleza hoja, eleza mambo. Unataka nini? Ninampenda Bartimayo. Yesu anamwambia unataka nikufanyie nini? Wala Bartimayo aseme unajua nimekuwa nikiomba omba siku zote. Bartimayo alikuwa moja kwa moja, Bwana nipate kuona. Kwisha habari. Sio unajua sina mke wa kunipikia, oh unajua hilo sio hitaji. Liko jambo moja. Unajua kwa kwambia kitu katika maisha yetu kuna jambo moja, kuna batani moja, kuna kitufe kimoja. Kuna there is just a single button. Inapoguswa hiyo, ikiguswa hiyo, mambo yote yamebadilika. Unafikiri ile shida ulionayo, unajua kuna shida, unajua kuna shida ya muhimu, alafu kuna shida alikwa. Kuna ile shida inayoleta tabu, alafu kuna shida nyingine alikwa. Kuna nyingine zinaalikwa. Kwa mfano, kuna shida ya kukosa kazi, ndiyo inaitwa shida mama. Alafu ina watoto wake, kwa sababu kukosa kazi kutaleta njaa. Njaa ikileta njaa kutaleta kupungua uzito. Kupungua uzito ni mjukuu wa njaa, ambaye njaa ni mtoto wa kukosa kazi. Unaona hiyo? Alafu utaugua. Kuugua ni kitukuu. Unaona kuna shida moja. Sasa wewe hata kuelezea habari ya kuugua, eleza kwamba Mungu nina shida ya kazi, na kazi nikipewa mambo yote mengine yamekaa sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wanagombana na kwenye ndoa tu. Wanagombana, ndoa imeleta ugomvi, kumbe ni kwa sababu mume hana kazi na mke hana kazi, wote wanatazamana pale nyumbani. Kwa hiyo kila siku wanasema jamani, mchungaji, ndoa ina taabu, ndoa. Sasa unaombea ndoa, kumbe sio nguzo ya matatizo. Sio nguzo ya matatizo ni kukosa kazi. Kazi ikapatikana, mzee akija anakuja na matikiti, anakuja na machungwa. Kuna kosa gani? Matatizo yamekwisha. Kuna mahali. Sikiliza nyingine hiyo. Sasa jinsi ya kuomba. Unajua Yesu alitoa wanafunzi wa Yesu. Siku moja wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu, wakamkusanyikia Yesu. Wakamwambia Yesu, hebu tufundishe namna ya kuomba. Tupatie namna nzuri ya kuomba. Hebu tufundishe namna ya kuomba. Yesu akawaambia hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Baba yetu. Hilo neno tu, Baba yetu. Tunaye Baba. Tunaye Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye wakati hawa baba wa kibinadamu wanakufa na wanapewa vyeo vya kuitwa marehemu, tunaye Baba asiyepatikana na mauti. Tunaye Baba asiyeishiwa. Tunaye Baba kiongozi. Tunaye Baba anayejali. Tunaye Baba anayetupenda. Tunaye Baba. Haleluya. Tunaye Baba Bwana.
Usitishe tishe tu na baba yako hapa, sema na baba yangu, baba yako. Na kijana kangu kadogo dogo hivi kanajivunia baba yake kweli kweli. Sasa nasema wewe mtoto unajivunia baba wakati mimi baba yako sina baba. Tabu kweli kweli. Lakini ninaye baba, haleluya. Baba wa mbinguni. Na Yesu anasema katika sala yake, Baba yetu. Unajua unaposema baba, neno hili baba kwa Kigiriki inaitwa Abba. Baba maana yake sio baba. Tunajua kuna jitu linaitwa baba, lakini kwa kweli halina stahili ya baba. Waingereza wana father na daddy. Daddy, daddy. Daddy ni baba anayetimiza majukumu yake, baba anayejali familia. Ukisikia mtu anaitwa daddy, mtoto anamuita baba yake daddy, yaani ujue huyo ni baba mwenye upendo. Baba yetu wa mbinguni ni daddy. Haleluya. Ni baba anayejali, baba mwenye upendo. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Tunaposema baba yetu wa mbinguni, nataka uwe specific unaposema baba yetu wa mbinguni. Siku nyingine nitakuja na somo hili la sala ya Bwana, lakini kwa leo kaa na hii. Nataka ukae kwenye hii sala ya Bwana tu. Nataka uende na hichi kipande. Wababa wote mlioko hapa, wababa wote mlioko hapa, lazima muwe na tabia takatifu, kwa sababu mnamwakilisha Baba wa mbinguni kwenye familia zenu. Mtoto akisema baba aliye mbinguni, anaposema tu baba, anasema yaani huyu baba wa mbinguni ni sawa sawa na huyu baba yangu hapa. Hebu fikiri libaba lako katili likipiga honi tu huko, TV imezimwa, watoto wako chini ya uvungu wanajidai wamelala, kumbe wanapisha hasira ya baba mwenye nyumba. Alafu ndio unawaambia jamani, baba yetu wa mbinguni anawapenda. Sema kama baba wa mbinguni ni wa staili hii, sidhani. Baba anayezungumza hapa ni baba anayependa. Bwana Yesu asifiwe. Baba ambaye mtoto akikosa anamuonya kwa upendo, anamuonya kwa furaha, kwa upendo, sio kumuonya unampiga mangumi mpaka unamuumiza. Baba gani huyu? Nataka twende hima kidogo. Utupe leo riziki zetu, utusamee deni zetu kama nasi tunavyowasamee wadeni wetu, wala usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Sala hii ya Yesu inayonukuliwa kutoka Mathayo 6 fungu la 9 hadi 13 linachukua vipengele vyote muhimu vya maisha ya kibinadamu. Vyote, vyote muhimu. Lakini niende haraka kidogo. Tuangalie ziko siri 7 za maombi yanayojibiwa. Siri 7 za maombi yanayojibiwa. Na nitakupeleka hapa kwa haraka kidogo. Siri 7 za maombi yanayojibiwa. Siri 7. Twende katika siri 7 za maombi yanayojibiwa. Siri ya kwanza. Kabla ya siri hizo, siri 7 za maombi yanayojibiwa. Twende siri ya kwanza. Siri ya kwanza. Kwanza uwe karibu na Kristo. Uwe karibu na Kristo. Unajua hauwezi kuwa, unajua kuna watu wanakwenda kwenye maombi utafikiri wakopaji. Kuna watu utafikiri wanakopa. Umeshawahi kuwa na rafiki yako ambaye hakupigii simu mpaka awe na shida? Na anaanzia mbali. Pastor Singo za siku, unaendeleaje? Bwana, watoto hivi wameenda shule. So, siku zote unipigii simu. Unaanza kujua huyu jamaa ana jambo gani? Kuna mahali anakoenda, kuna mahali bwana hivi bado uko Magomeni? Unaona? Lakini rafiki yangu hajui kama nimeshahama kutoka Kigamboni kuja Magomeni. Anasema hivi bado uko Magomeni? Alafu baadaye sasa, halo, sasa bwana. Sasa bwana. Ukishasikia sasa bwana, jua kuna kitu kinafuata hapo. Anasema sasa bwana, hali yangu ni mbaya. Hebu nitumie kwenye M-Pesa hapo 5,000. Hilo ndio lilikuwa lengo la hiyo nini? Hizi nyingine zote ni nini? Ni mbwembwe. Na ndio watu wengi wanavyoomba. Ukishaanza kusikia Baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa vizazi hata vizazi, Bwana wetu mfalme wa wafalme, anatoa sifa, uliyekuwa pamoja na Joshua, uliyekuwa pamoja na Daudi, ukawa pamoja na Sulemani mwanae, anaeleza sasa, alafu ukisikia akishusha sauti, sasa Baba wa mbinguni. Sikilizia atakavyoanza kusema sasa. Ukishasikia tu sasa Baba wa mbinguni, hali yetu hapa nyumbani si nzuri.
Maombi ya kukopa. Hayo ni maombi hata malaika wanashangaa, huyu kuna mahali anaenda, subirini tu, subirini tu. Ukisikia sasa baba wamesema, hapo ndio kwenye ombi sasa. Sikiliza, uwe karibu na Kristo. Haleluya. Uwe na Bwana Yesu asifiwe. Uwe karibu na Kristo, kuwa karibu na Kristo. Yaani kila saa mwambie Bwana, ninakuhitaji kila saa, unilinde kila saa. Katika Yohana 1:15 fungu la 7, Yohana 15 fungu la 7, Biblia inasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Mkikaa ndani, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo mtapewa. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, endelea kumtumaini Bwana, endelea. Katika Mathayo 21 fungu la 22 anasema, mkiamini mtapokea yote myaombayo katika sala zenu. Mkiamini mtapokea yote muombayo katika sala zenu. Endelea kumtumaini Bwana. Jambo la tatu, jisalimishe kimya kimya chini ya mapenzi ya Mungu. Jisalimishe kimya kimya chini ya mapenzi ya Mungu. Jisalimishe kimya kimya chini ya mapenzi ya Mungu. Na anasema huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu chochote sawasawa na mapenzi yake atusikia. Hilo jambo la tatu, jisalimishe kimya kimya chini ya mapenzi ya Mungu. Jambo la nne, mngojee Mungu kwa saburi. Mngojee Mungu kwa saburi. Nalimgoja Bwana, Zaburi 40 fungu la kwanza. Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, akasikia kilio changu. Jambo la tano, using'ang'anie dhambi yoyote, using'ang'anie dhambi yoyote. Zaburi 66 fungu la 18, kama ningali nuia maovu moyoni, Mwenyezi Mungu hangalinisikiliza. Usiwaze jambo lolote ovu, usiwe mtu wa kuweka mambo maovu katika moyo wako, katika moyo wako. Lakini sikiliza Yakobo 4 fungu la 3 anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kuna watu wanaomba vibaya, hawaombi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, wanaomba kwa ajili ya tamaa zao wenyewe. Unapoomba Bwana akusaidie upate gari, ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Unapoomba ujenge nyumba, ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Unapoomba usome, unasoma kwa ajili ya utukufu wa nani? Yote na yafanyike kwa utukufu wa Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aegeuzaye sikio lake asisikie sheria, yaani amri 10, hata sala yake ni chukizo. Mithali 28 fungu la 9 anasema yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Hii ni Mithali 28 fungu la 9, fungu la 9. Jambo la sita, tambua kwamba unamhitaji Mungu. Tambua kwamba unamhitaji Mungu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watasibishwa. Mathayo 5 fungu la 6. Hilo ni jambo la sita. Lakini jambo la saba, endelea kuomba tu. Hilo ni jambo la saba. Endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu. Katika Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Mtu fulani alisema hivi. Mtu fulani alisema push. P-U-S-H. Push. Akasema P, pray you until something else happens. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Push, pray until something happens. Omba hadi kitu fulani kifanye nini jamani? Kitokee. Sio mwambie jirani hapo, mwambie hata kama hakuna jirani, ambia hilo kochi lako, push, pray until something happens. Omba hadi kitu fulani kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna wa kumwambia, jiambie mwenyewe. Jonas Singo, omba mpaka kitu fulani kitokee. Usikate tamaa ukafika hapo katikati ukaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji, ukaanza kwenda huku na kule kupigiwa manyanga. Omba mpaka kitu fulani kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari njema ni hii ya kwamba Bwana anajibu maombi. Bwana anajibu maombi. Katika maombi ya siku ya leo, tutakapokuwa tunahitimisha maombi haya, tutakuwa tukipata maombi ya pekee kwa mchungaji Lamareka Ole Kibasisi. Pastor Kibasisi atakapokuwa akija hapa baada ya kundi hili la uimbaji, tutakuwa tukimaliza maombi haya kwa namna ya pekee. Lakini Yesu Kristo yuko tayari kujibu maombi.
Katika Zaburi 34, wakati waimbaji wanapokuja, katika Zaburi 34 fungu la 4 hadi la 7, Biblia inasema, na alimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana hufanya kituo kuwazunguka wale wamchao na kuwaokoa. Ninamwomba Bwana usiku wa leo afanye kituo katika maisha yako. Ninamwomba Bwana katika siku hii ya leo, katika masaa ya leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, katika saa hizi leo, ninamwomba Bwana afanye kituo katika maisha yako, afanye kituo nyumbani mwako, afanye kituo katika biashara yako, afanye kituo, afanye kituo. Mtafute Bwana naye atafanya.